Miongoni mwa majukumu ambayo tupo nayo Uhondo TV ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kijana mwenye umri wa miaka 35, Mhandisi Alpha Mbena, mkazi wa jiji la Dodoma, amebuni mfumo wa kidigitali wa kuhifadhi taarifa za kitaaluma za mwanafunzi kuanzia ngazi ya msingi mpaka vyuo vikuu ujulikanao kama SpinEd Academy Performance Management System. Amesema wazo la kuanzisha mfumo huo alilipata mwaka 2021 akiwa mwalimu wa kujitolea. Amesema mfumo huo unaweza kubaini wastani wa darasa husika, nafasi aliyoshika kila mwanafunzi katika somo husika na katika darasa kwa ujumla, pamoja na kutengeneza ripoti ya maendeleo ya kitaaluma kwa kila mwanafunzi aliyesajiliwa kwenye mfumo huo. Katika kila darasa husika, kutoa maoni ama comments zinazohusiana na ufaulu wa mwanafunzi na kuchora grafu ya maendeleo ya kitaaluma kwa kila mwanafunzi. Vyote hivyo hufanywa moja kwa moja na mfumo huo ujulikanao kama SpinEd Academy Performance Management System. Huyu hapa Mhandisi Alpha Mbena anatueleza zaidi.
Nimewaita hapa leo kwa ajili ya kutambulisha mfumo wa SpinEd Academic Performance Management System niliogundua. Mfumo huu ni wa kidijitali na ni maalum kwa walimu wa kuanzia ngazi ya elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Mfumo wa SpinEd utafanikisha kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, uchakataji wa taarifa za kitaaluma za mwanafunzi. Nitaelezea kwa kifupi sana jinsi ambavyo unafanya kazi, lakini tutakwenda kuona demo hapo baadaye. Mfumo huu unamruhusu mwalimu katika ngazi tajwa hizo nilizotaja hapo awali kuweza kukusanya na kuingiza alama za mwanafunzi aliyesajiliwa katika mfumo, na kisha mfumo huchukua hizo alama na kuzichakata kwa kutengeneza wastani uliopimwa au usiopimwa na kubaini gredi ya alama hizo, yani A, B, C, D na kadhalika. Lakini pia mfumo unabaini wastani wa darasa husika na pia unabaini nafasi aliyoshika kila mwanafunzi katika somo husika na katika darasa kwa ujumla. Lakini pia mfumo huo huo unatengeneza ripoti ya maendeleo ya kitaaluma kwa kila mwanafunzi aliyesajiliwa kwenye mfumo katika darasa husika. Na pia unatoa maoni ama comments zinazohusiana na ufaulu wa mwanafunzi na kuchora grafu ya maendeleo ya kitaaluma kwa kila mwanafunzi. Ndugu wanahabari, vyote hivi hufanywa moja kwa moja au automatically. Pia hivi ni baadhi ya vipengele vilivyopo katika mfumo wa SpinEd, na niseme tu kwamba vina umuhimu mkubwa sana katika uchakataji wa taarifa za kitaaluma, kwani huwasaidia walimu na wadau mbalimbali wa elimu kufanya maamuzi mbalimbali na hatimaye kuongeza ufanisi katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji. Cha pili, uhifadhi wa taarifa za kitaaluma za mwanafunzi, kazi nyingine hiyo ya mfumo, na inafanya mfumo wa SpinEd huweza kuunganishwa.
Kaa tu hivi, yani relax.
Nikae tu hivi, sorry.
Hata unapoongea unaweza kanyoosha mikono ili hata wanaopiga picha wapate picha za nani za action.
Nifikiri nitaanza kupiga. Sawa, nashukuru, asante.
Tuendelee. Sawa, relax tu.
Yeah, okay. Kwa hiyo kazi nyingine ya mfumo, ya kwanza nimesema ni uchakataji, ya pili ni uhifadhi wa taarifa za kitaaluma za mwanafunzi. Na mfumo wa SpinEd huweza kuunganishwa na platform mbalimbali za cloud, yani cloud storage units, kwa ajili ya kuhifadhi taarifa za miaka ya taaluma, academic years. Na tuna mifumo ambayo SpinEd inafanya nayo kazi huweza kuhifadhi taarifa kwa takriban 200 mpaka 200, miaka 200 hadi 250. Na nieleze tu faida za SpinEd, kiachana na hizo kazi ambazo nimeweza kuelezea hapo.
Kuna faida zake. Kwa nini SPINED? Watu wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini tutumie SPINED? Kwa nini sio hivi hivi? Naomba nieleze faida zifuatazo. Ya kwanza, kumwezesha mwalimu kutoa ripoti ya maendeleo ya mwanafunzi ambayo ni sahihi. Ya pili, kumpa mwanga mwalimu katika kuboresha mbinu za kumwezesha mwanafunzi kufaulu kitaaluma. Kuokoa muda wa uandaaji wa ripoti za maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi. Kumtia hamasa mwalimu katika kupima uelewa wa wanafunzi wake mara kwa mara. Kuimarisha haki na usahihi katika upangaji wa matokeo. Kuongeza hamasa au amsha na ushindani wa matumizi ya teknolojia katika sekta ya elimu duniani. Lakini pia kurahisisha kazi za mwalimu zinazohusiana na upangaji na tathmini ya matokeo ya upimaji wa kitaaluma. Zote hizo ndio faida, na niseme tu ndugu wanahabari kwamba hizi ni baadhi tu ya faida za kutumia mfumo huu wa SPINED. Mfumo huu, nieleze kidogo historia yake, mnaweza mkawa mnajiuliza ilikuweje kuweje mpaka nimekuja kugundua. Lakini niliugundua mwaka 2021 na ulianza kufanya kazi mwaka huo huo 2021. Mpaka sasa shule zinazotumia mfumo huu ziko tatu, na kwa sababu za kanuni za kibiashara sitoweza kuzitaja hizo shule hapa. Nilisukumwa sana kufanya ugunduzi huu wa mfumo wa SPINED kutokana na changamoto nilizoziona nikiwa kama mwalimu wa kujitolea. Mwaka huo huo 2021 nilijitolea katika shule mojawapo hapa nchini kama mwalimu. Kama nilivyojitambulisha hapo mwanzoni, mimi ni mhandisi. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ajira ya ualimu, niliingia mwanzoni kwa kujitolea. Na sasa changamoto niliyobaini kubwa ni katika uandaaji wa ripoti za maendeleo ya kitaaluma ya wanafunzi. Lakini pia nitaje zingine ambazo niliziona nikiwa kama mwalimu. Mojawapo ilikuwa ni kwamba mwalimu hutumia muda mwingi katika uandaaji wa ripoti. Tulikuwa tuna uwezo wa kukaa masaa 10, 15 kwa wiki, pengine hata zaidi katika tu kuandaa ripoti ya mwanafunzi. Lakini ya pili, mwalimu kutumia muda mwingi kukokotoa mahesabu yanayohusiana na alama za kitaaluma za ufaulu wa mwanafunzi, hata kama hesabu sio eneo la mwalimu huyo la utaalamu. Kwa hiyo unakuta mwalimu analazimika kukaa pengine na kikokotoo au na kitu kingine, na wakati mwingine inaweza hata ikamtia uvivu wa kutengeneza mitihani au majaribio mbalimbali kwa ajili ya kuwapima wanafunzi wake, kwa sababu tu ya hiyo hofu ya kwamba sasa nitalazimika tena kutumia kikokotoo kwa ajili ya kutengeneza matokeo. Kwa hiyo hii nilibaini ni changamoto nyingine kubwa. Lakini pia mwanzoni nilisema kwamba mfumo unashughulika na kutoa maoni au comments kwenye report automatically. Kwa hiyo ni changamoto niliyogundua iliyopelekea kutengeneza kipengele hicho cha mfumo ilikuwa ni lugha ya Kiingereza katika uandaaji wa ripoti za wanafunzi. Bado ni changamoto kwa walimu wengi. Kwa hiyo mimi nilitumia busara lakini pia na hekima yangu na utaalamu wangu wa lugha ya Kiingereza kutengeneza kipengele ambacho kina uwezo wa kutoa comments za moja kwa moja kupitia mfumo. Kwa hiyo walimu wanapokuwa wanatumia mfumo, wanapokuwa wanatengeneza ile ripoti inajiandika yenyewe kwa Kiswahili ambacho ni chepesi kidogo. Niseme pia kwamba hizi ni baadhi tu ya changamoto. Kadri ambavyo siku zimekuwa zikiendelea kwenda na kadri ambavyo shule hizo zimekuwa zikiendelea kutumia huu mfumo, kumekuwa na changamoto nyingine nyingine ambazo mfumo huu umesaidia kutatua. Lakini zilizo kuu ni hizo tatu nilizozitaja hapo. Hivyo Lengo la kuwaita hapa kwa kweli ni kutambulisha SpinEd na kuwaeleza wadau wa elimu na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kutumia mfumo huu, kwani utakwenda kuongeza ufanisi katika elimu katika ngazi nilizoainisha hapo awali. Natumai kupitia ninyi wanahabari, jamii itakwenda kujua zaidi umuhimu wa mfumo huu. Labda kwa kumalizia, kabla hatujaenda kwenye demo, napenda kutambua na kupongeza juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kwa juhudi za kuboresha elimu yetu ili kuendana na mabadiliko na kasi ya dunia, kwa kufanya mabadiliko chanya hivi karibuni kama vile kulikuwa kuna ugawaji wa vishikwambi kwa walimu, lakini pia mabadiliko au modifications za mtaala wetu ambazo zimetokea mwaka jana, kuelekea mwishoni mwa mwaka jana. Ni dhahiri kwamba kutokana na mabadiliko haya Tanzania hatuko mfumo huu wa SpinEd. Lakini pia kuendelea kuunga mkono jitihada za vijana wa Kitanzania ambao tumekuwa tukigundua vitu mbalimbali kwa maendeleo ya taifa, lakini pia mtu mmoja mmoja. Niseme tu kwamba vijana wanapokuwa wanagundua hivi vitu, yote haya yanafanyika kwa kweli kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Mwisho kabisa, nakushukuruni kwa kunisikiliza. Pia naomba kutaja mawasiliano yangu kwa msaada zaidi ya namna ya kuupata huu mfumo wa SpinEd pamoja na matumizi yake.